Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Mheshimiwa Rais, awali yote na mimi kwanza ninapenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Mheshimiwa Rais, kama ilivyosema, maji ni uhai, maji ni biashara, maji ni ustaarabu, maji ni kila kitu. Bila ya maji hakuna maisha. Mheshimiwa Rais, kwa kulifahamu hilo, serikali yako imewekeza kwenye mji huu wa Tunduma takriban shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya mradi wa maji ambao mradi huo umemalizika na sasa hivi unatoa huduma maji safi na salama. Mheshimiwa Rais, biashara yoyote ile inategemea upatikanaji wa maji safi na salama. Kwa kulitambua hilo na kwamba tunavyofahamu kwamba mji huu unakuwa kwa takriban kwa asilimia kubwa, nafikiri asilimia 6, tumejipanga sasa Wizara ya Maji kuanzisha uchimbaji wa visima kuhakikisha kwamba mji huu unapata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais na ndugu wananchi, hivi ninavyoongea DDCA iko hapa inachimba visima 10 ambavyo tunaamini baada ya kumalizika visima hivyo vitaweza kuzalisha lita milioni 3.4 kwa siku. Hiyo itaifanya mji huu uwe na uzalishaji wa lita takriban milioni 8.1 kwa siku, ambayo maji hayo yataweza kuwafikia wananchi wote wa mji huu wa Tunduma. Naomba nichukue fursa hii kuhakikishia Watanzania wenzangu, kuhakikishia wafanyabiashara wanaopita kwenye boda posta hii, kuhakikishia wageni wanaokuja hapa kwamba Tanzania tuna maji ya kutosha, na hapa mji wa Tunduma utakuwa na maji saa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki. Tunduma oye! Tunduma oye! Asanteni sana.